Wangu wa Vijana Power TV, nakaribisha tena leo katika kipindi changu cha Harakati za Kitaa. Mimi ndio yule dereva wako ambaye nakuendesha mpaka pale kwenye safari yako, au sio? Naitwa TAKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Tunaendelea kupiga mwingi sana katika harakati zetu. Big up sana Afrika Mashariki yote, Kenya, Uganda, Congo, Canada, Marekani, kwa kwenye shina kuu. Hapa pembeni yangu nipo na Faza ambaye nataka tumfahamu na tujue kazi anayoifanya, kwa sababu leo nimekutana na tukio zito, ndio maana imenifanya nivutiwe kupiga naye story. Twende break afu tutarejea.
Vijana Power.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Sijambo, habari za wewe?
Mimi hali yangu njema, sijui mwenzangu unaendeleaje na hali yako?
Mimi hapa namshukuru Mungu. Asubuhi wakati nafika eneo hili nilikukuta unavubua choo kutumia ndoo na mikono yako. Hivi naomba unielezee kwa kifupi, hii kazi ni umeipenda, ni unafanya kazi kwa kupenda au unafanya kazi kutokana na mzunguko wa maisha?
Kwa kifupi, kazi hii hakuna mtu anayeipenda isipokuwa ni kwa sababu ya hali mbaya ya maisha. Ndio sababu unakuta kwamba tuko pamoja na hapa tunashika mavi, kwa sababu mavi kwanza ni kitendo ambacho cha ajabu. Maana mavi kama unavyoiona ni kinyesi ambacho kwamba kinaweza kupatia fangasi, kinaweza kupatia bakteria mbalimbali ambazo wanaweza kukutana na kile kinyesi.
Ndio.
Ya, kwa mantikio na tunafanya hivyo kusudi kupata riziki ili kusudi mambo yaende.
Na una muda gani katika hizi kazi zako za kuvubua vyoo kama leo nilivyokukuta?
Kwa kifupi, tangu mwaka 1982 nafanya kazi hizi mpaka leo. 82.
1982. Na mpaka sasa hivi bado unafanya hizo kazi?
Sana sana.
Umeajiliwa au umejiajiri?
Mimi sijaajiriwa na mtu yote, mimi nimejiajiri mwenyewe, na ndio maana unaona kwamba mara nyingi nachukua contract mbalimbali kwa ajili ya kusudi kujikimu na mipango ya maisha yangu.
Ndio. Athari zipi ambazo wewe unapata katika kazi yako ya kuvubua vyoo?
Kwa kifupi, unaweza ukapata athari kama nilivyokuambia, changamoto mbalimbali zinapatikana. Kama vile unaweza ukapata fangasi za ajabu, unaweza ukapata minyoo ya ajabu, kwa sababu bakteria mbalimbali wanatokana na utaratibu wa kile kinyesi. Mara nyingi bakteria wanapatikana hapo.
Ndio.
Na bakteria mara nyingi wanaweza wakaleta infection kwenye mwili wa binadamu, maana kinyesi inabaki kuwa kinyesi tu.
Sasa tunaona kuna yale makampuni ambayo yanashughulika na masuala ya kuvubua vyoo yakiwa na magari hivi, ushai kwenda kujaribu kuomba kazi kutokana wewe una uwezo wa kufanya hivyo?
Sijawahi kuomba kazi humo kwenye makampuni hayo, lakini kama kungekuwa na uwezekano, kungekuwa na sponsor ambayo kwamba anaweza kuni direct kwamba kwenda kule katika maeneo ambayo ya kuweza kuweka kwenye shirika kama lile, basi mimi ningeweza kufanya hivyo kwa sababu nina taaluma hiyo.
Ndio.
Yeah.
Au ukiacha na kuzibua vyoo, shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Kwa kifupi, shughuli zangu ambazo kama nazifanya ni za ujenzi wa nyumba mbalimbali, ikiwepo hata kuseti majumba ya aina mbalimbali, naweza kuyaseti na kuyajenga vizuri tu bila matatizo yoyote.
Sasa baba, una uwezo wa kusimamisha nyumba mpaka ikakamilika. Kwa nini usibaki kwenye nyumba ukaja kuhatarisha maisha yako kwenye kuvubua vyoo, na unajua zina hasara sana kiafya?
Nafikiri nilikwambia mara ya kwanza, kulingana na hali halisi, ukiona kwamba hali ngumu katika utaratibu huu, unatoka katika mfumo fulani unakwenda kwenye mfumo fulani, ili mradi upate riziki, watoto waende kwa mende chooni.
Ndio. Babangu, mimi naomba kwanza nikupe hongera kwa sababu ni mtu ambaye una moyo, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kusogelea kalo lilokuwa wazi au kulipitia karibu kutokana na harufu inayotoka mule.
Ni kweli kabisa.
Lakini wewe tuseme tu umepewa uvumilivu au nini, sijui nisemaje, kwamba unakuwa na uwezo hivyo. Kitu gani ambacho unatamani kukifanya kwa kazi yako ya kuvubua vyoo?
Na kwa kifupi, ndio maana nimekuambia kwamba kulingana na hali halisi ilivyo, utaratibu wa uvubuaji wa choo inatakiwa kuna kutumia kitu kinachoitwa alternative way, mbinu mbadala. Mfano mfupi, lazima tuweke mafuta taa kwanza kwenye kichoo ili kusudi kukata ile harufu ambayo inaweza kuleta kusababisha athari, kwa sababu harufu ile ambayo inapokuingia kwenye nani inaweza kuleta madhara kwenye mfumo wa hewa, kwa sababu tunapoivuta hewa Kimwanadamu mara nyingi kuna athari nyingi zinatokea.
Ndio.
Hivyo tunatumia mafuta taa. Tutakapotumia mafuta taa, ina maana kwamba inakata harufu na baadaye inaweza ikaleta oksijeni nzuri na mambo yakaenda.
Kwa baba, yale mafuta taa ambayo asilimia kubwa watu wanawashia moto, ukiweka kwenye shimo la choo ile harufu yote ya kinyesi inakatika.
Yeah. Inakatika kabisa. Inakatika kabisa na mambo yanakuwa mazuri na unafanya kazi yako vizuri kabisa bila matatizo yoyote.
Kitu gani kingine kinatumika ukiacha mafuta taa?
Hata ukichanganya na oil chafu, then mambo mengine yote yanakuwa sawa.
Na vifaa ambavyo vya kutumika kwenye, ukishafanya hivyo, ukishaweka mafuta, vifaa kwa vya kutolea kile kinyesi kwenye shimo ni kifaa gani na kifaa gani?
Kwa kifupi, kwa sababu nyenzo zetu sisi wa Tanzania ambao tulikuwa wa hali ya chini, hatuna utaratibu ule ambao kwamba wa kuzungumza kama wenzetu wa kule mabara ya nje, wao wanatumia vifaa maalum. Lakini sasa kwa sababu sisi hali zetu inakuwa maji tia maji, hali mbaya kuliko maelezo, ina maana kwamba tunachukua tu makopo, tunachukua ndoo, tunachukua mabesi, ili mradi tu tumfanikishe ile kazi, tupate senti ili kusudi watoto wetu wajikimu katika maisha. Kama nilivyokuambia kwamba mara ya kwanza kabisa kwamba tunataka tupate riziki ili kusudi watoto wetu waende kumuone mende chooni.
Ndio. Kwa unatumia kopo kama kopo kuchotea kile kinyesi na kuweka kwenye ndoo.
Hapo inakuwa sampuli yake.
Pole sana, afu labda tu nikupe pole afu nikupe hongera kwa sababu ni wababa wachache ambao wanapambana kiasi hiko kwa ajili ya watoto zao. Wale wengine wanatelekeza tu familia, mama ateseke, lakini wamekuwa ni baba yaani nambari 1 Tanzania kwa kufanya vitu kila aina njia mradi mtoto wako hale. Baba, ikitokea nafasi labda kutokana na kazi yako nakutana na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu gani utakiomba kwake au kitu gani utamwambia kutokana na kazi yako?
Kwa kifupi nitamwambia kwamba bwana, kulingana na hali halisi hivi aniwezeshe kupata vifaa akinifu ili kusudi iweze kunisaidia katika hizi nyenzo zangu, kwa sababu hii kazi ina maana kwamba nilipoichagua nilichagua mimi mwenyewe kwa sababu kuona kwamba hali ni ngumu, nifanyeje ili kusudi mambo yaende. Kwa mantiki hiyo ina maana kwamba aniwezeshe kupata vifaa vinavyoweza mimi kunisaidia ili mambo yaende katika utaratibu wa maisha yangu
Kwa hiyo hapa baba, ushavubua vyoo, ushapata hela yako, ushapeleka nyumbani, au unajua kuna wale wengine wanafanya kazi ngumu, wakitoka hapa wanaenda kwenye yale maubanda yale ya gongo yale, kwenda kunywa gongo yale.
ya gongo. Ndio.
Sasa mimi nataka nifahamu hapa, hela ushapeleka nyumbani kwa mama au ndo yaisha ubanda?
Na mimi kwa kifupi nina utaratibu mmoja, sijui kwamba niseme kwamba Mwenyezi Mungu alivyoniumba kwamba naijali familia yangu, kwa sababu nina watoto ambao kwamba wanayosoma shule secondary school, na nina mwanangu wa kwanza sasa hivi ni daktari. Kwa mantikio ina maana kwamba kama ingelikuwa si mtu ambaye kwamba wa kuweza kuijali familia yangu, ina maana kwamba hata familia, ulimwengu wenyewe ungejua kwamba huyu haijali familia yake.
Ndio.
Lakini kwa sababu unaijali familia yangu, ina maana kwamba nipo pamoja na familia yangu, nitatembea nayo mpaka mwisho wa dahari. Hata kama mimi nitazima, basi wao nitajua wapi watakapofikia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hela ishaenda kwa mama hapa.
Pesa nishaipeleka kwa mama yangu ambaye mke wangu, naye watoto wanaweza yani ataweza kufanya chachu chachu, watoto wataenda kumuona mende chooni.
Ndio. Lakini baba, hii kazi kuifanya mpaka ustue kidogo.
Ni kweli kabisa, ni lazima ushtue, lakini si lazima sana, lakini kisha kuingia kwenye damu, kama nilivyokuambia kwamba 1982 mpaka leo hii na maana nafanya kazi hii. Kwa hiyo nina uzoefu kiasi kikubwa, hata kama sijashtua, kwa sababu damu ishaingia kwenye damu. Kwa hiyo hata simenti unavyoiona ninavyoitumia mwili wangu, mimi naweza kachezea simenti hivi hivi unavyoona, lakini simenti unaona hainibabui mikono, ila tu athari zake, hata nikiweka finger point tayari mikono hii haiwezi kusoma finger point kwa sababu mikono yangu inakuwa tia maji tia maji, hali mbaya kuliko maelezo.
Ndio.
Naomba unielewe.
Nakuelewa babangu. Baba, nakuelewa, na wanaokutazama sasa hivi kwenye TV wanakuelewa wanachokizungumza, unamaanisha.
Namaanisha ya.
Sasa babangu, tuongee la mwisho, una ushauri gani kwa wazee wenzio wenye umri kama wakwako ambao wanashinda tu vilabuni kuanzia asubuhi mpaka mchana, wakifika wajui kwamba watoto wamekula, mama amepika, yaani hilo swala hawajai kuliwazaga. Wao wanajua tu kwamba kwa umri wangu sasa hivi nishawazaa watoto, hii wahangaike na dunia yao. Unawashauri nini?
Ushauri wangu kwanza kwa kifupi, katika utaratibu wa unywaji wa pombe, Au ukaaji kwenye ubanda wa gongo inategemeana kwamba yule mtu jinsi alivyo. Hilo jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, kisayansi kabisa kuna watu ambao kwamba wamewekwa kwenye, kuna chumba namba 1, kuna chumba namba 2, kuna chumba namba 3. Sasa kuna mtu ambaye anakaa kwenye chumba namba 1, huyo kidogo anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Alafu kuna chumba namba 2, huyo anakwenda anarudi. Lakini ukishapotea kabisa kwenye chumba namba 3, kinachokuja ina maana kwamba unakwenda alafu unapotea kabisa. Maana asubuhi na mapema ni lazima ushitue ndio upate appetite ya kula au upate appetite ya kufanya kazi, kwa sababu mikono yako inakuwa ina vibration hivi tayari, maana tayari ushakuwa tourist.
Ndio. Ndio, alikuwa.
Kwa hiyo ina maana pombe kama pombe unapokunywa, lakini inategemea na malengo ya jinsi wewe ulivyo. Unakwenda unafikia kiwango sasa inakuwa tourist. Unapokuwa tourist basi huwezi kufanya chochote. Na unapokosa kufanya chochote basi unakosa kujua kwamba watoto wangu watakula nini na familia yangu itaishi vipi. Kwa hiyo hapo ndivyo ilivyo. Kwa maana na washauri ndugu zangu wasiwe chumba namba 3, maana chumba namba 3 inakuwa tourist, umeshapotea.
Kwa hiyo baba upo chumba namba ngapi hapa?
Chumba namba 1, namba 2 na bezi hivyo. Na sitakubali niende chumba namba 3.
Na
Naomba mnielewe.
tunakuelewa baba.
Yes. Sitaki kwenda chumba namba 3 kwa sababu chumba namba 3 is very dangerous.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ulitoka na ulianza namba 1 ukafika namba 2. Kwa hiyo sasa hivi unacheza hapa katikati.
Nacheza namba 2, namba 1. Sitaki nifanye express iende kule kwenye namba 3, itakuwa no. I don't know. I don't like it.
Too much.
Yeah, itakuwa too much.
Too much kabisa.
Yeah.
Baba unaitwa nani?
Mimi kwa kifupi naitwa Francis John Mng'ong'o, lakini kwa jina langu la mtaani naitwa Sampuli yake Kumatako Oye.
Sampuli yake?
Kumatako Oye.
Sijaelewa sampuli yake?
Kumatako Oye.
Ah. Sawa. Baba, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nikutakie kila la heri katika kazi yako. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu, hii mradi ndugu zangu nyumbani na mama yangu waendelee kupata riziki kupitia wewe.
Ubarikiwe sana, na mimi nakwambia ukweli na kuombea kwa Mungu. Mwenyezi Mungu wa mbinguni akubariki na imani ya Bwana ibaki pamoja nawe daima.
Amina.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power kuwa na mimi kwenye gari langu pale tulipoanza kuliendesha mpaka hivi tunashuka, kila mtu akapumzike nyumbani, au sio? Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa KT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Bwana, leo tulikuwa na baba, tumeongea mengi mengi sana. Unajua asilimia kubwa ukisikia mtu anazibua vyoo muogope sana. Yaani huyo ni mtu mwenye roho mbaya sana duniani. Mimi nakwambia, kwa sababu ukiangalia kile kitu kinyesi kilichokuwa kwenye shimo, kwanza mheshimu, yani mheshimu na umuogope.